Serikali ya Marekani inasafirisha tena kikosi kingine cha jeshi lao kwenda mashariki mwa Ulaya, huko nchini Moldova, ambako eneo hilo lilikuwa limeharibiwa vibaya kwa kushambuliwa na viumbe wa ajabu ambao haonekani kwa macho ya kawaida. And too bad, kikosi cha awali ambacho alikituma Marekani nacho kilishambuliwa kinyama na kikurudi tena kilipotoa hapa. Sasa ndo leo wakaamua kutuma kikosi hiki kipya, na safari hii kikiongozwa na mwamba Dr. Mark Klein. Sababu kubwa ya mwamba kuletwa huku ni kwa kuwa yeye ni mwanasayansi na ni agent pia wa kikosi maalum cha utafiti idara ya ulinzi ya Marekani, kifupi DARPA, na amekuja ili achunguze kuwa hawa ambao wanapambana nao ni viumbe wa namna gani, na kama ni teknolojia basi ni ipi, maana ukatili ambao umetumika kuzitoa roho za wanajeshi wao inashtusha kinyama, ukizingatia wao Marekani ilituma askari wao kuja hapa Moldova kwa lengo zuri kabisa la kuja kutuliza ghasia za vita wenyewe kwa wenyewe ambayo ilikuwa inaendelea nchini hapa, lakini la haula, mambo yakawa yamebadilikia, na licha ya kwamba wao mara zote wamekuwa wababe wa vita, ila hii kidogo iliwatikisa kinoma. And again too bad, wanashindwa kufanya chochote kile hadi sasa kwa sababu hawajui hata sura ya adui wao ikoje, maana huwezi kuwaona kwa macho kawaida, na hata miwani hii maalum ya kijeshi ambayo waliitengeneza bado haikupata picha kamili za adui yao. And next ikawa kifo. Sasa mwamba Dr. Mark akaamua kuingia mzigoni mazima, akatengeneza programu ambayo ingeweza kwenda kuwatambua kwa ukaribu zaidi hawa viumbe ili kasaidia Marekani kupambana nao au kujua who is behind this. Maana teknolojia ambayo wanaitumia hawa viumbe hata wa Marekani wenyewe inawavuruga kinoma na imekuwa nightmare kwao, hawalali. Na sasa ndo hiki kikosi kinajiandaa kwenda eneo la tukio kwa kiapo cha kutokubali kurudi nyuma hadi kujua ni nani hao viumbe, na kama ni teknolojia inasimamiwa na mtu, ni nani ambaye anatumia teknolojia hii mpya ya kisilaha ambayo Marekani wenyewe hawana. Msafara kikosi hiki ukaanza safari kuelekea eneo hili ambalo lilikuwa tishio hapa Moldova, ambalo kwa sasa limeharibiwa vibaya kwa vita ambavyo Marekani naye hataki kuvishindwa. Kumbuka hakuna aliyekanyaga mahali hapa na akarudi akiwa na uhai, na ndo hawa Marekani wakiongozwa na Dr. Mark Klein wametimba mahali hapa kujua ni nani wanaotingisha na kuwanyima usingizi Marekani. Leo litakufa jitu hapa, yangu macho. Haya bwana, wamba wakafika eneo la tukio ambalo kikosi cha kwanza ndo kilipotea hapa na kikurudi tena. Wenyewe wakaamua kuingia ndani wakiwa na imani adui yao pia naye atakuwa humu humu ndani. Na mwamba Dr. Mark akawa anafuatilia operesheni hii kupitia system ya kamera ambazo wamewafungia askari wao ambao wameingia ndani. Sasa leo mpaka wajue hawa viumbe ni kina nani dadek. Ila sasa wakati wanaendelea na operesheni hii bwana, wakasikia kishindo ambacho kiliwastua kinoma, na mwamba akaona kama kuna kitu hivi kwenye kamera, na akaamuru askari hao wasogelee zaidi eneo hilo, huenda hawa viumbe wakawa wamejificha humo ndani. Askari wakajipanga kwa mashambulizi kwa sababu walijua uhatari wa kiumbe hao na namna ambavyo wanaua kikatili kinyama. Kibaya wewe waone. Sasa ile wanaenda kufungua tu. Ah, mpuzi huyu, kumbe ni Sergeant Comstock. Kanistua kinoma, yani mpaka na hema. Ah, tuendelee bwana. By the way, huyu ni Sergeant Comstock ambaye alikuwepo kwenye kikosi ambacho kilipita na wenzie wote wakawa wameuawa na yeye ndo pekee akawa amebaki, na ikabidi awasaidie wenzie mchoro ili kujua hao adui wanawapataje. Bas bana, wamba wakaendelea na misheni yao ya kusaka hao viumbe wa ajabu, na kiapo kumbuka ni kile kile, kutorudi nyuma hadi wapate picha yao kamili. Sasa wakati wanasogea zaidi, kuna kitu wanakiona lakini hawakioni vizuri. Mwamba Mark anaamuru askari asogee zaidi, lakini hata akisogea bado haoni vizuri. Na kibaya, kosa ambalo alifanya askari huyu ni kujaribu kumshuti kiumbe huyu. Yo, ambush ambayo kutana nalo humu ndani ni zaidi ya simulizi za vita vya Bandu na Wakweze. Waliuawa vibaya vibaya bila kuona anayewafanya kitu hiki ni nani, na kila walipojaribu kupiga risasi ni kama waliamsha aliyolala mzee wangu. Majeshi kabidi yaamliwe yarudi Fasta nyuma wasepe, japo hilo pia nalo lilikuwa mtihani, maana hawa viumbe nao wako fasta kinyama. Sasa mwamba Mark naye hakutaka kushindwa bwana, nia yake ilikuwa ni ile ile, kuona japo sura ya adui yao ikoje, na kutumia programu hii ambayo aliifunga kwenye mashine hii, sasa angeweza kumuona. Ila bwana, alichokutana nacho, alichokiona, yo, wapo walijua wajui katika ardhi hii ya Moldova. Mziki walioingia safari hii hawakujua ni vanga ama ni mkesha ngoma ya Mangala ya Kihesa Iringa. Viumbe hivi vilijua kuwatoa jasho mzee wangu. Mwamba Dr. Mark Klein alikuwa na kibarua kizito cha kujua ni mbinu gani sasa wafanye ili warudi japo na uhai tena nchini Marekani. Yo, ni noma sana. Hebu cheki mzigo ili uone namna ambavyo ubishi wa Marekani hawa mbele ya viumbe hawa ilivyotaka kuwa harimu kinoma. Hilo balaa lake ni noma sana. By the way, mzigo unaitwa Spectral. Kwa wapenzi wa midude ya Sci-fi, this is the place to be mzee wangu. Ingawa sio complete sci-fi, ziko some actions pia ndani na fantasy pia kadhaa. Kuna siri nzito sana kuhusu hawa viumbe ambao wanaonekana kwenye uwanja huu wa vita hapa Moldova. Of course jeshi la Marekani linataka kuforce kuchunguza kujua ni nani hasa yuko nyuma hili jambo kabla ya habari kusambaa duniani na hata kufika headquarter Marekani. So wao wakawa na force kuinvestigate hii kitu kimya kimya ili kabla habari haijaliki wao tayari wajue ni nani anahusika. Na inaonekana pia ni teknolojia ambayo ni mpya kabisa, na wao wenyewe wa Marekani hawakushua kama imeibuka tu au mahasimu wao, unajua labda Urusi na Korea wameamua kuitengeneza ili kujaribu kuwatingisha. Hebu cheki mzigo, kiukweli ni noma sana, na ili wewe uweze pia kujua hivi vita wa Marekani watavishindwa kweli, na kama watavishinda watafanya ifanyaje, maana hivi viumbe kama unavyoona ni noma sana. Story and the screenplay kiukweli, wow, ziko well written. Toka nilijua tu kwamba jambo hili liko chini ya mwamba George Nolfi, mimi nikajua tu mwamba hawezi kutuangusha kwa sababu mizigo yake ambayo ameitia vidole kama Adjustment Bureau na mingine. Najua shughuli yake unaujua. Mara nyingi huwaga hafanyi kazi nyingi mwamba, lakini akifanya amefanya. And trust me, ukicheki huu mzigo hautakuwa disappointed kufanya maamuzi ya kucheki, kwa sababu uko vizuri sana. Unapatikana kama utakuja Ilala, mtaa wa Arusha, tuna ofisi hapa ya Fahamu, hebu sogea uweze kuchukua. Magomeni pale, shuka Magomeni Mikumi mzee wangu, tuko pale pia. Manzese tuko pia pale Manzese Tip Top. Ama kama hauko Dar es Salaam na maeneo ya karibu ya hapa, basi pia unaweza kutucheck Telegram, tuna magrupu pale, unaweza pia ukashushiwa mizigo online na ukaruka nayo. So check pale Instagram ni Fahamu Movies, YouTube ni Fahamu Media. Mapicha picha haya ni ya utaalam wa Mr. Pro, sauti hii ni yangu mimi, the one and only Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.